Warahmatullahi wabarakatuh. Nataka nimwigize shekhe wangu wa Maamur ambaye anasema hapajawahi kutokea jambo bora la kuzungumzwa isipokuwa jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Na mimi naona kwamba asubuhi ya leo tumekutana hapa kwa jambo la ibada, na hili jambo la ibada ni jambo muhimu sana kwa kweli. Sasa mimi ni miongoni mwenu nyinyi, imetokea tu kwamba leo asubuhi hii niko hapa mbele yenu kuzungumza kidogo, kwa sababu ndugu yangu Yasir aliniomba nije nizungumze. Aliponiambia jambo hili hasa nitaka kukataa kusema hapana, siwezi, lakini mwisho nilikubali. Sasa kwa nini nimekubali? Na hili nalisema kwa sababu ile jambo la mwanzo la ndugu yangu Kasim alilosema pale kwamba watu hawapati muda wa kujitolea katika shughuli hii za ibada. Kwanza kabla ya kusema jambo hili katika uzungumzaji, mimi nitakiwa nikae huko, waje watu wakae hapa mbele na wao na walimu wangu hapa na nini, na kwa kweli usingetegemea mimi nikae hapa niwe nazungumza asubuhi ya leo, inakuwa kama ni ukosefu wa adabu kwa kweli. Nahisi kwamba kuna wazee walitakiwa wakae hapa, mimi nikae katika wafundishwaji, lakini kwa sababu mambo yamepangwa hivi kwamba kuna vitu navijua kidogo, labda tupate fursa ya kuzungumza ili baadaye tuweze kufanya majadiliano kama kutakuwa na majadiliano. Sasa kwa nini nimekubali? Jambo la kwanza lilonifanya nikubali ni kwamba naamini kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia mimi elimu na fahamu, na si kwa ujanja wangu. Nimesoma ndio, nimesomeshwa, tumejifunza, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kwamba kichwa changu kimeweza kuhimili elimu na fahamu, na hili ni amana ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu amejalia pia sasa mimi nimepata nafasi nzuri na muhimu katika taifa hili na katika jumuiya yetu, na hii pia ni amana ambayo Mwenyezi Mungu amejalia mimi nimepata. La tatu, mimi Mwenyezi Mungu amejalia kwamba nimepata ngazi nzuri katika ukuaji wa taaluma yangu kule chuo kikuu mpaka nimefikia level hii ya kuitwa profesa. Na si watu wengi wanaitwa maprofesa, ni kwa sababu umejitahidi, umefanya vitu vizuri, na hili kwa kweli kwa tafsiri yangu ni katika amana ambazo Mwenyezi Mungu amejalia nimepata. Amana ya nne ambayo nimeipata mimi ni umri. Sasa hili nalisema hapa kwa sababu siku moja nilikuwa nafanya mazoezi, napita pale Oilcom, kuna kijana akasema, angalia babu anafanya mazoezi. Sasa mimi sikufikiri wakati kama mimi naweza kuitwa babu, lakini nilikaa kichwani ile kwamba mimi nafanya mazoezi, sasa huyu kijana ananiita mimi babu, basi nitakuwa mimi nimekuwa mtu mzima. Kwa hiyo amana ya nne ambayo nafikiri nimeipata mimi ni amana ya kwamba nimepata umri mkubwa. Si mkubwa kulingana na watu wengine, lakini alhamdulillah ni umri ambao tunaweza kusema ni umri mkubwa. Sasa mambo manne ni amana ambazo sote sisi tunazo kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu tunao vitu hivi na vyote tumepata kwa sababu ya rehema za Mwenyezi Mungu, basi tuna dhima ya kuvifanya vitu hivi viwasaidie watu wengine. Kwa hiyo elimu yangu iwasaidie watu wengine, kama ninafahamu pia iwasaidie watu wengine, kama na umri wasaidie watu wengine, kadhalika na kadhalika. Kwa sababu hiyo tu basi nikasema mimi Nairobi ilikuwa niondoke saa 5 kasoro asubuhi ya leo, nikamwambia yule mtu wa Nairobi, peleka safari yangu mpaka saa 10 kasoro mchana, ili asubuhi niweze kupata fursa ya kuzungumza na Waislamu wenzangu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kufanya mambo haya, na hii inajibu lile swali lako la kwanza, kwa nini Waislamu wengine hawajitolei katika mambo haya? Wajitolee kwa sababu ni katika kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia yakatoa faida kwa watu wengine. Sasa kama kuna tatizo tuambie, bana, wewe umesoma na kusoma si kwa sababu ya ujanja wako, una lazima wewe ya kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo tusaidie katika jambo hili, huna sababu ya kukataa. Tukitolea watu kufanya kazi hii, inshallah mambo yatakwenda vizuri zaidi. Sasa mimi katika mazungumzo yangu nilikuwa na vitu vichache tu vya kuzungumza. Kitu cha kwanza ni historia ya wakfu katika Tanzania. Sasa nilipoanza kufikiria jambo hili, mimi tafsiri yangu wa wakfu ilikuwa majengo ya Kariakoo, majengo yetu ambayo yanatolewa na wazee wa zamani kwa ajili ya misikiti, ndio ilikuwa wakfu. Na kwa watu wengi tafsiri ya wakfu ni hiyo. Lakini wakfu kama ilivyozungumzwa hapa inaweza kuwa wakati, inaweza kuwa pesa zako, inaweza kuwa vitu vingi. Ni katika zile amana ambazo Mwenyezi Mungu amejalia umezipata, unaweza ukazitoa kwa ajili ya kujenga dini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tafsiri kwa namna nilivyoelewa leo ya wakfu. Sasa historia kwa kweli haijaandikwa.
Kwa hiyo naweza kusema sisi sote hatujui wakfu katika Tanzania umekwenda kwenda vipi, lakini mimi nina kumbukumbu kidogo. Ukitazama kwa mfano miaka ya 40, 50 na 60, wakfu katika nchi hizi zilikuwa ni family based. Familia zimeanzisha wakfu zake. Kwa hiyo utasikia Karimjee, utasikia kina Sykes, utasikia familia fulani fulani zilianzisha wakfu, na kuna kina mama wa Kariakoo mmoja mmoja alitoa kitu chake kwa ajili ya wakfu. Miaka ya 70 serikali ikaingia, na serikali ipoingia ikaanzisha sheria zile, na kwa kweli kwa tafsiri yangu ya huku Tanzania bara lile jambo limeua sana mambo yetu ya Waislamu ya wakfu, kwa sababu sasa hivi kwa mfano Arusha zikigombana taasisi mbili zote za Kiislamu kuhusu nyumba ambayo imetolewa kuwa wakfu, kwa sababu ya ugomvi ule, ukifika mahakamani nyumba ile inachukuliwa na Rita mpaka tatizo lile litakapomalizika. Faida ya nyumba ile haiji kwa Waislamu, faida ya nyumba ile inakwenda katika taasisi ya serikali, na hii si jambo zuri. Ilitarajiwa kwamba kama inatokea shida namna hii, basi itokee taasisi kama hii au Auqaf Tanzania ambayo ndio itakuwa inapata faida ya jengo lile mpaka mgogoro ule utakapomalizika. Kama kumepatikana faida, faida ile inarudishwa kwa Waislamu. Sasa hiyo ndio iliendelea miaka ya 70 mpaka ya 80. Sasa hivi ninavyoona mimi ni kwamba tumerudi kule kule kwenye family traditions. Yaani taasisi zetu za wakfu ni zile zile ambazo zilikuwa kama zile za families za miaka 40 na 50. Kwa hiyo sasa hivi unaona hapo mbele, mimi hapa nimeandika Abri, pale kuna Asas. Nilipoandika Abri mimi kichwani kwangu walikuwa ni Asas. Albaraka ipo hapo. Asas Trust iko, Islamic Foundation ipo. Na kwangu mimi zote hizi ni family based foundations. Yaani watu katika familia wameamua kwamba wafanye jambo hili ili waongeze mchango wao katika ibada ya Waislamu katika nchi hii. Na ni jambo zuri, lakini kama alivyosema msemaji wa kwanza, tatizo lake ni kwamba sasa taasisi hizi ni taasisi za kifamilia. Sasa kwa nini taasisi za kifamilia? Taasisi za kifamilia ni nzuri kwa sababu level ya uaminifu katika familia inakuwa kubwa sana, na mnajuana wote, huyu kaka mkubwa, huyu kaka mdogo, huyu fulani, huyu fulani, huyu udhaifu wake ni huu, huyu uzuri wake ni huu. Mnaweza mkajimanage vizuri kama familia. Lakini vile vile katika familia mnaweza ku enforce family discipline, nidhamu ya familia, kwamba baba akasema kadhaa, wewe huwezi kufanya hivi, basi kesi imekwisha. Ingemkingiza mtu wa nje na kwa tatizo kidogo. Sasa hivi imekuwa vitu vizuri kwa sababu vinaweza kuendelea kwa muda mrefu sana. Ikiwa katika family inaweza kuendelea kwa muda mrefu sana, lakini impact yake ni limited. Impact yake ni limited. Kwa hiyo taasisi inakuwa ndogo, haiwezi kuwa kubwa sana kwa sababu haiwezi kuingiza mtu mwingine wa nje ambaye ana uwezo mzuri zaidi. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba kama alivyosema mtu wa mwanzo, tukiweza kuzifanya taasisi zikawa kubwa zaidi, zikatoka katika family zikaenda katika institutions kubwa zaidi, huenda impact itakuwa kubwa zaidi. Sasa alisema huyu ndugu yangu Khalfani, Salma Wazi, Khalfani yuko Nairobi, Hassan yuko Nairobi. Nimekutana naye last week. Salma Wazi huyu mtaalamu wetu wa pesa. Alitaja Kutaiba. Na mimi nataka kutaja kwa sababu kulikuwa na effort ya institutions zetu kwa ajili ya savings. Na mimi nazungumza sana ile jambo la mobilization ya savings kwa Waislamu kwa sababu hatufanyi. Lakini sisi kwa desturi tunatakiwa kuwa wafanya biashara. Ndio kazi ambayo Mtume alifanya na sisi tunataka tuifanye. Hatufanyi, wote tunaingia katika ajira, na hili nimejua mimi baada ya kutoka katika ajira. Mtu akaanza kukutana naye Tanga akanambia, bwana, imekuwa vizuri wewe umeacha ile kazi yako ya serikali kwa sababu sasa unaweza kufanya kazi zetu za binafsi. Kwa mfano unaweza kufuatilia shamba lako, kuna shamba la chumvi, kuna mambo ya uchunguzi unaweza kufanya. Sasa una muda wa kufanya, na ni kweli muda sasa umepatikana, tunaweza kufanya vitu vyetu. Zamani ilikuwa kazi ni ofisini tu. Sasa kazi si lazima ofisini, maisha yetu ni katika kujenga vitu vyetu wenyewe. Kwa hiyo ninachosema hapa ni kwamba baadaye tuwahimize watoto wetu kufanya kazi zao wenyewe. Utaona ndugu zetu, sina namna ya kusema jambo hili, lazima tai ndugu zetu Wahindi au ndugu zetu Waarabu Mtoto akishakuwa miaka 14, 15 anafundishwa kazi ya nyumbani. Kama ni kazi ya mabasi basi itakuwa kazi ya mabasi. Kama ni kazi ya kufanya bakari ya mikaa anafundishwa kazi ya kufanya bakari ya mikaa. Miaka 14 mpaka akifika miaka 30 kesha komaa katika shughuli ile na ataendelea vizuri. Sasa sisi biashara tunazianza miaka 58, 60. Hatuwezi biashara. Sasa sisi nafikiri kama Waislamu tu tuwe na desturi hiyo kwamba tufanye vitu ambavyo vitatuendeleza sisi kama Waislamu wenyewe kutokana na namna ambavyo familia zetu zimekaa. Sasa nazungumzia jambo la institutions kwa sababu kwa kweli tulianzisha institutions Kutaiba. Nakumbuka siku ya mwanzo ya kuanzisha taasisi ile nilikuwepo mimi, kwamba tushikane katika kamba moja, tusitofautiane ili tuende vizuri zaidi. Na kwa kweli taasisi ilianza vizuri sana, lakini mwisho wake haukuwa mzuri. Sasa kwa nini mwisho wake haukuwa mzuri? Sasa hapa tutazungumza mambo matatu ambayo yanafanana fanana, na jibu ni kwamba kwa nini tumeshindwa? Kwa nini tumeshindwa? Kichwani fikiria Kutaiba. Kwa nini kwa mfano Kutaiba imeshindwa? Kuna mafungu matatu ya watu katika aukafu. Kwanza, watoaji; pili, waendeshaji; tatu, watumiaji. Na makundi yote matatu ya matatizo. Tuanze na waendeshaji kwa sababu naamini waendeshaji ndio muhimu katika makundi yote matatu. Wakipatikana waendeshaji wazuri, taasisi zetu zitakwenda vizuri. Matatizo ya waendeshaji ni nini? Namba moja, mimi nafikiri ni tatizo la uadilifu au uaminifu. Na tatizo la uaminifu ni kwamba watu wanaweka interest zao wao wenyewe kwanza kabla za interest za jamii. Ukishafanya jambo la namna hiyo, umefanya khiana na taasisi haiwezi kwenda. Na hili ni tatizo la Uislamu wetu, kwa sababu Muislamu properly hafanyi mambo haya. Kwa nini sisi tunafanya? Inatolewa nyumba ya wakfu, mtu anakodisha nyumba yake mwenyewe, anakaa ile nyumba ya wakfu, na hilo si jambo zuri. Na sisi tunaliona, tunakuwa tuseme bwana, unachofanya hii ni dhulma, si sawa sawa mambo haya. Na inatokea mpaka nyumba za wakfu zimeuzwa, na sisi tunajua na hatufanyi chochote. Kwa hiyo tatizo namba moja ninaloliona mimi ni hili la uaminifu na uadilifu wetu kama waendeshaji. La pili ni jambo ambalo kwa kawaida ungetegemea liwepo, lakini halipo, na hili ni hili la uwekaji wa record zetu. Yaani ukipewa kitu kiandikwe na matumizi yake pia yaandikwe. Anatoa mtu mapesa yake kutoka Arabuni, yanakuja hapa yanajenga msikiti, yanaletwa mengine kufanya kitu kingine, hakuna rekodi hata moja. Najua taasisi moja ambayo kaja mtoto wa huyu aliyetoa mpaka hapa akaulizia, jamani, zile pesa zimekwendaje? Hebu nipe rekodi. Hakuna rekodi hata moja. Kwa hiyo anakata tamaa, haleti tena pesa nyingine. Kwa hiyo muhimu ni hili la pili la record keeping. Yaani tuhakikishe kwamba kama tunafanya taasisi hii, basi tuwe na uhakika kwamba kila taasisi yetu iwe na rekodi zake, kila kitu kiwekwe, kimetumikaje, kimepatikana vipi, kimetumikaje, nani amelipa, kwa sababu gani amelipa, na kila miezi mitatu tutoe ripoti kwamba tume hesabu zetu tu kadhaa kadhaa kadhaa, hesabu zetu kadhaa kadhaa. Tukifanya namna hiyo, basi uendeshaji wetu utakuwa mzuri zaidi. Kwa hilo lilikuwa la mwanzo la waendeshaji, na nyinyi na hakika mna mambo mengine chungu nzima ya kutaja. Eneo la pili ni la watoaji. Sasa watoaji, mimi nafikiri matatizo yale yale kama waendeshaji vile vile, kwa sababu nao hawana imani na waendeshaji, kwa hiyo hawatoi. Umeelewa tatizo jingine hapa kwamba wale waendeshaji si waadilifu. Sasa watoaji wamekaa wakaona kwamba wale si waadilifu, kwa hiyo nao wanasita kutoa. Sasa wakisita kutoa, aukafu haiwezi kuendelea, maanake lazima kuwe na continuous contribution ili huku nako kuweze kuendelea. Lakini jambo la pili, tumefundishwa kusamehe vile vile. Kwa hiyo kama kuna matatizo usamehe, lakini usiache kutoa. Lakini sisi tunakuwa hatumsamehe mtu, kama alifanya makosa basi atakuwa mkosaji mpaka mwisho. Sasa tujifunze vile vile katika utoaji wetu kwamba inawezekana ukatoa alafu mtu akafanya khiana likaharibika jambo, lakini usiwe mwisho wa kutoa, kutoa kuendelee vile vile. Lakini vile vile nimeliona hili kwa watoaji kwamba kuna watoaji wengine wana tamaa. Wana tamaa kwa sababu ukitazama hata biashara zao, kwa wale wafanya biashara kuna wizi ndani yake. Na huwezi kuwa unafanya biashara, nalijua hili mimi nimeliona. Nimewahi kukaa na mtu ambaye alikuwa na stock kubwa ya bidhaa zikafika mwisho expiry date, Akabadilisha, namuona hivi anabadilisha tarehe, anaweka tarehe nyingine ili aendelee kuuza. Sasa huo huwezi kuwa Muislamu kafanya mambo namna hii. Sasa wako na hakika wafanyabiashara wetu ambao wanafanya vitu namna hii, na hawa of course wanakuwa si watoaji, kwa sababu si watoaji, kwa sababu si watu wa dini. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nafikiri muhimu kulisema vile vile. Lakini vile vile kuna watu ambao hawafanya vitu vya halal kabisa, yaani wanafanya vitu ambavyo katika biashara vyao ni haram, kama hivyo nililolitaja. Lakini kuna mambo mengine pia makubwa ambao wanafanya wafanya biashara wetu. Kwa hili nilisema katika eneo hili la watoaji.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.